Shirika la Kitaifa la Ukaguzi wa Afya ya Mimea KEPHIS limetangaza kuwa itatekeleza ukaguzi wa meli na makontena kuanzia Machi mosi mwaka huu ili kutekeleza kanuni za usafi. Mkurugenzi mkuu wa KEPHIS Profesa Theophilus Mutui amesema shirika hilo litaanzisha ukaguzi huo ili kuhakikisha kuwa vyombo vya baharini ni safi na havileti vifaa vinavyohifadhi wadudu na wagonjwa kutoka mataifa mengine. Akizungumza wakati wa mkutano wa washikadau katika chuo cha Bandari Maritime Academy BMA, Mutui amesema KEPHIS itatoza shilingi 2,000 kwa kila meli na shilingi 500 kwa kila kontena la futi 40. Kulingana na KEPHIS, kiwango vya kimataifa vinaamuru kwamba kontena zisafishwe mahali zinapotoka kabla ya kusafirishwa hadi nchi nyingine. Kushindwa kuzingatia mahitaji haya kunaweka Kenya katika hatari kubwa za usafi wa mazingira, ikiwa na pamoja na kuanzishwa kwa wadudu ama kusambazwa kwa wadudu na magonjwa ya kigeni ambayo inaweza kusababisha vikwazo vya biashara.
Vessels and sea containers needs to be inspected for cleanness, and they need to be cleaned so that they remove any dust, debris, and any residue which could be there, so that they are clean to make sure they don't transport those pests and diseases. For those which are going outside this country, the outbound containers, we need to inspect, issue a certificate showing or certifying that they are clean, so that they are recognized internationally, because it's an international obligation. If our containers, together with the plants, plant products, and regulated articles inside, do not meet the cleanliness and other standards required by international community, they are going to be rejected. And if they are rejected, then we lose on trade.
Mtazamaji, imebainika kuwa mamia ya wanawake nchini wengi wasio na makazi wanapitia dhiki kutokana